Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe. Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na Haule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na Haule wewe?
James, leo nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule, umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani wewe ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzuura. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana walinitaka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza, nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama, sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza, nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli, angekuwepo mama mzazi, mama heli.
Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Kijana, hivi unajua ni gharama gani nimetumia kufanikisha ile kazi? Leo unakuja kuniambia imeshindikana, ametokea kijana amemsaidia.
Hivi Daliza, ni muda gani Brian atakuwa katika ile hali?
Kiukweli sijui ni kwa muda gani atakuwa katika hiyo hali. Kikubwa tuendelee kumkumbusha matukio.
Sikupanga kuwa niondoke mwenyewe, kwa hiyo nataka niondoke na mwenzangu. Kwa hiyo nimeona sitaka kuondoka hivi hivi, nimeona nije kukuomba ruksa kutoka kwako.
Samahani Vanessa, hivyo leo tunawafahamu na kwa nini wanakufanyia vile?
Kiukweli siwafahamu, ila nahisi watakuwa vibaka, walijua mimi nina hela.
Mimi namfahamu huyo mtu, nilishuhudia akifanya mauaji na kukata baadhi ya viungo, na mtu mwenyewe ni mtu wako wa karibu sana, na si mwingine bali ni David.
We nani? Na umefuata nini chumbani kwangu? Yaani umeingia chumbani kwangu bila kupiga hodi kama kwako na kuuliza we ni nani? Hivi nyi watu mbona hampendi kuniacha mimi nitulie? Sihitaji kusumbuliwa na watu kama nyie, naombeni mnielewe. Nimewakosea nini?
Brian, naijua hali yako kwa sasa. Hebu jaribu kutulia kidogo. Mimi ni Jones. Au nikumbuki?
Sikia ndugu yangu, mimi simjui mtu anaitwa Jones na wala simfahamu.
Brian, mimi hali yako naielewa. Ila mimi nitajitahidi, nitafanya juu chini nihakikishe hali yako ya mwanzo inarudi. Mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo.
Sihitaji msaada wako, naomba unielewe. Nisije nikakufanyia kitu kibaya, jamii nzima ikaniona mimi mtu mbaya, na mimi sihitaji kitu kama hicho. Naomba mnielewe.
Brian, unachofanya unakosea.
Sikia bro, sipendi kufosiwa bwana. Naomba unielewe. Sihitaji kufanya kitu kibaya hapa, majirani wanione mimi mtu mbaya. Toka nje sasa hivi.
Lakini Brian, hupaswi kunifukuza kama hivyo. Mimi rafiki yako, kumbuka kote kule nyuma.
Bro, toka nje. Nimesema toka nje sasa hivi. Toka nje.
Basi.
Na sihitaji urudi hapa tena.
Natoka.
Yaani hichi chumba ukione kama kituo cha polisi. Toka nje. Yaani watu wengine bwana, yaani unapenda kumsumbua mtu kila siku, hampendi mtu atulie. Kwa nini? Ah.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani.
Mewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta taflani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.
David, nimekosea nini mimi? Naongea na wewe David. Mdogo wangu amekufanya nini mpaka unaishikia kiasi unamuua? Na kwa nini ufanye hivyo David? Kwa nini sio mtu mwingine? Kwa nini uue mdogo wangu David? Kwa nini uue mdogo wangu? Kwa nini?
Mission complete, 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 mission complete.
Umeniita, niambie ulichoniitia wifi yangu.
Ni kweli wifi, nimekuita. Kuna jambo nataka nikueleze. Unajua wifi, ingawaje tumekubaliana kwenda Morogoro wote, ila nilikuwa na safari ya huko
Tena
ya kwa sababu kuna kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi ambacho kinanipeleka Morogoro, na kitu chenyewe ni nataka kwenda kuonana na kaka,
kwa nini?
kwa sababu nina maswali mengi na magumu ambayo nataka niende nikamuulize kaka.
Unamaanisha nini?
Maswali ambayo nataka nimuulize kaka ni kutokana na ujumbe ambao nimeukuta pale nyumbani.
Ujumbe
Yes, wifi.
unamaanisha nini?
Ujumbe niliokuta pale nyumbani ni ujumbe ambao unanieleza mimi si mtoto wa hii familia ya kina Jones.
Subiri. Kwamba wewe sio mtoto kwenye familia ya kina Jones, inawezekanaje?
Ndio wifi. Hiki kitu ndo najiuliza, yaani hii imekuwaje? Ila kwa kuwa niko na kaka, natumaini yeye anajua kila kitu juu ya hili, na ndio maana safari yangu niende nikamuulize kaka haya maswali, yeye ndo atakayeweza kunijibu kwamba mimi ni kweli si mtoto wa hii familia, na kama ni kweli mimi ni mtoto wa nani, mimi ni nani?
Sikia Maria, kama ujumbe ulikuwa unaeleza hivyo, maana yake itakuwa kakako anajua. Na kwa nini amelificha hili muda wote huu? Itakuwa kuna sababu.
Ndio hicho kitu ambacho kinanitoa huku Tabora kunipeleka mimi Morogoro. Ni lazima kaka Jones akanijibu maswali yangu, kama anajua kwa nini alinificha, na kama ajui, natakiwa yeye na mimi tumtafute huyu mtu ambaye ameleta huu ujumbe ni nani na anataka nini.
Sikia, mimi nahisi kwamba kama yeye anajua na amekuficha, lazima kuna sababu, na hiyo sababu itakuwa yani ni nzito sana, ndio maana alikuficha. Kwa hiyo inabidi yani tutumie akili, usije ukaenda hivi hivi yani haraka haraka tu unafika unamuuliza kaka yako. Kwa hiyo tupange kabisa, tutafute njia ya kuja kumuuliza Jones Akatuelezea kwa usahihi.
Ndio maana napendaga kukushirikisha mambo yangu wifi yangu, maana wewe unaona mbali sana.
Mi nipo na wewe.
Ni sawa wifi, kama utakuwa pamoja na mimi nitashukuru sana, lakini mimi ni lazima niende Morogoro na ni lazima nilijue hili, sababu ni muhimu sana kwangu.
Usiwaze, tutaenda wote. Kuwa makini, kumbuka una mimba. Kwa kuwa makini.
Wifi na wewe kila kitu mimba jamani, si ni mimba tu.
Mimi najali, lakini
Mbona watu wana sawa wifi, nitakuwa makini.
huyu ni mtoto.
Unione Baba, unione, unione.
Na leo tena umerudi bila chochote.
Ina maana leo hujalala kwako?
Hivi unajua kama Juma analala kwa gereji kwa Dula?
Maisha yangu napitia dhiki, mengi nishafanya na bado sifiki. Napitia tabu, dhiki haziishi, hata mke wangu kweli aridhi. Kwanza nishasota sana kutafuta yangu riziki.
Nitakaza moyo tu kwa sababu bado nampenda.
Mwanamke akiamua kuondoka kwa sababu ya umaskini, huyo hakuwahi kukupenda.
Mapenzi bila pesa ni mateso tu.
Sijapata kitu tena leo. Hapa nilipo unaponiona sina hata mia.
Leo tena umeshinda nyumbani. Humo ndani kuna bajeti ya shilingi 500 tu, hakuna chochote.
Kwanza kufanya biashara una kibali?
Hapana, hapana.
Wanawake wa sasa hivi sio wavumilivu kabisa. Hivi mke wako anakuchukuliaje?
Mwanaume gani wewe una kitu?
Au ndo anakuona mabule chini?
Mwanaume anayetoka asubuhi kwenda kutafuta, huyo sio mwanaume wa kumwacha.
Ila mwanangu umechakaa. Ndugu yangu, maisha ndugu yangu ninaopitia sasa hivi ni hali ngumu nilokuwa nayo, wewe acha tu.
Ah, Juma, Juma. Juma mzee wa mkaa.
Nishakuuliza zaidi ya mara ngapi kwenye kuuza mkaa? Una kibali?
Tupozane angalau hata kidogo hela maji afande. Si unajua ndo riziki zenyewe ambazo tunazitafuta hizi.
Eh? Unasema?
Angalau hata hela maji bwana afande bwana. Sameane. Si unajua ndo tuko kwenye pilika pilika zetu za utafutaji.
Sasa nakupa onyo. Kesho nisikuone kabisa hapa.
Unione Baba, unione, unione.
Maisha yangu napitia.
Darita,
Niambie mdogo wangu.
hivi una mpango gani na pacha yangu? Maana hizi taarifa tangu zimeingia kwa masikioni kwangu zinanifanya kuwa na shauku sana ya kumjua huyo mtu. Natamani nimfahamu huyo pacha yangu. Serious, huwezi amini. Yaani kwamba nalala ndio, lakini namwaza sana. Yaani nawaza, nafikiria vile wakati ambao nitakutana naye, nitamuona, nitaonana naye, yaani natamani. Yaani naishi vile ingekuwa hivi karibuni. Dada, kumbuka ule niahidi.
Mimi mwenyewe nalifikiria sana hilo jambo mdogo wangu. Cha msingi hapa niongee na Jones. Niongee na Jones amlete Morogoro.
Dada, kwa nilivyomuona ile Jones ile siku amesema Maria ni ndugu yake yeye, unadhani atakubali kweli? Dada, tafuta njia nyingine, najua wewe unaweza. Tumia hata elimu yako.
Mdogo wangu, njia sahihi mimi naiona ni hiyo.
Kwa sababu najua una shauku sana ya kumuona ndugu yako. Lakini kama nitatumia papala unaitaka wewe, tunaweza tukampoteza kabisa Malia. Hivyo mimi nitazungumza na Jones. Atamleta, mimi naamini atamleta. Jones atanielewa.
Utachelewa sana. Hebu pita shortcut bana.
Shortcut sio nzuri, Angel, nielewe mdogo wangu. Yaani kadogo zangu wewe ushanyimwaga kabisa uvumilivu. Ni kwa nini? Yaani kila kitu wewe huwezi kuvumilia. Una shida gani lakini?
Kwani hujamisi ndugu yako dada?
Mi pia nimemisi. Nimemisi sana tu.
Basi acha niseme nimekuelewa. Tumia hiyo njia lakini usisubiri sana, tumia haraka na yaani ninavyomwona Jones anakuelewa sana wewe na anakusikiliza. Natumaini hata katika hili. Hebu ongea naye kirafiki.
Sasa hiyo ndo point ulikuwa umeisahau. Mimi nitazungumza na Jones. Lakini uwe mvumilivu, sawa?
Sawa.
Hivi mke wangu, yaani yale yote tulioongea umeamua kuyaweka chini. Sasa umeamua ni kuwaleta tena watu hapa nyumbani, na nilikuambia kabisa kwamba sihitaji kusumbuliwa hapa nyumbani kwangu, na ukaniahidi hautarudia.
Lakini yule kijana nilikuwa na mazungumzo naye ya muhimu sana mume wangu. Kwa hiyo sehemu salama niliona ni hapa nyumbani. Hivyo ndo maana nimekuja naye hapa.
Yaani mke wangu, sasa haitoshi yule kijana unaoniambia kaja mpaka ndani chumbani kwangu mimi, anakuja kufata nini? Hivi imekaaje mke wangu?
Nisamee mume wangu. Haitajirudia tena, nakuahidi hilo.
Unaniahidi?
Ndiyo, nakuahidi sitarudia.
Na ukirudia nikufanye nini?
Unipe adhabu unayotaka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwako mimi sisemi kitu kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo sihitaji kitu kama hichi kijirudie tena.
Nimekuelewa.
Nakupenda sana mke wangu.
Penda pia.
Wewe ndo wife material.
Kweli?
Kweli, hamna mwingine kama wewe.
Sawa.
Jones, kimbia, hawa watu watakuua. Kimbia Jones.
Jamani, wamekosea nini? Mbona mnampiga? Please, naomba mwache.
Umepewa nafasi moja ya kuishi. Kimbia zaidi ya uwezavyo, utakufa.
Mission complete, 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 mission complete.
Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe. Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na Haule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na Haule wewe?
James, leo nimejikuta na nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani hiyo ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzurura. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana waliniteka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria Kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama, sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli, angekuwepo mama mzazi, mama heli.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete.